Ya Nakuru War Memorial umechukua mkondo mpya. Suala hilo limesemekana kuwa hatari kwa usalama wa wengi. Afisa ama afisi ya mwanasheria mkuu imeeleza mahakama kuwa maafisa wa polisi wameshindwa kudhibiti genge ambalo lilichukua usukani wa hospitali hiyo kutokana na ukaribu wake na miundo msingi muhimu. Hata hivyo, mahakama imeamrisha kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru kufika mbele yake Alhamisi, akisema sababu wanazopeana hazina ushawishi wa kutosha. Ken Gashuhi anaarifu.
Jumanne asubuhi, genge ambalo limeteka hospitali ya Nakuru War Memorial liliingiliana na kundi la watu na kuonyesha utayari wake kumenyana na maafisa wa polisi iwapo wangelifungua hospitali hiyo. Maafisa hawa wa polisi wakibaki kuwatazama tu licha ya kurushiwa cheche za maneno, wasifanye lolote licha ya mahakama kuwaamuru kuliondoa genge hilo na kuhakikisha hospitali hiyo imefunguliwa na kurejelea huduma zake za kawaida. Kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Peter Ndanyi akiandamana na afisa kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu Alex Muthuri waliwasili katika eneo hili na kuondoka dakika chache baadaye. Katika mahakama ya masuala ya ardhi, wakili wa hospitali hiyo Chomba Kamau alieleza kuwa polisi hawajatekeleza amri yake ya hapo awali.
I do confirm that indeed the police were there, but no action has been taken to ensure our client, the plaintiff, has access to the said premises.
The county commander was unable to access the premises because of the number of people that are around there.
Polisi kupitia mwanasheria huyo wakionekana kama waliosalimu amri kwa genge hilo, wakisema hawangetumia vitoza machozi au risasi kuwatawanya, kwani eneo hilo ni karibu na shule, ikulu ya Nakuru pamoja na hospitali ya Nakuru Annex.
That it is a protected area, there being a state house next, there being a primary school just opposite the hospital, and there being a hospital called Annex that is operational.
Hata hivyo, Jaji Anthony Ombwayo alisema kuwa sababu hizo hazikumridhisha na kutoa amri mpya kwa kamanda Samuel Ndanyi.
I'm not convinced with the explanation of the State Counsel because no evidence has been given that the hospital is a protected area. No evidence that a crowd can stop the police from action. I do direct that the county commander attend court on the 8th of February 2024 at 1 p.m. to show cause why he has not enforced a court order, failure of which he be cited for contempt.
Kando na kitendawili cha umiliki wa hospitali hii, maswali yakiibuka ni kipi au nani anayelipa genge hilo nguvu dhidi ya polisi ambao wamepewa silaha na mamlaka kisheria. Polisi watatekeleza amri ya